Roho Mtakatifu, Maria akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti yake akisema, akapaza sauti yake akisema, moyo wangu wamtukuza Bwana, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu yafurahia Mungu, roho yangu yafurahia Mungu Mwokozi wangu.
Leo tunasherehekea kupashwa habari ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristu kwake Mtakatifu. Ingawa wakati ule hakujua lile Mungu alikuwa analitaka kwake, yeye aliweza kulikubali kama mjakazi wake Mungu. Sisi tunaitwa ili tuweze kuyatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu maishani mwetu, na ili katika yote tuweze kumpendeza. Bwana ajapo ulimwenguni asema, tazama, nimekuja kulifanya mapenzi yako, ee Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kusherehekea misa hii takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristu mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. Ee Mungu, ulipenda neno wako apate mwili tumboni mwa Bikira Maria. Sisi tunaosadiki kwamba mkombozi wetu ni Mungu na mtu, tunakuomba utujalie tustahili nasi kushiriki hali yake ya kimungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Isaia sura ya 7 mstari wa 10 hadi 14. Bwana alisema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Maneno ya kiitikio. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Katika gombo la chuo nimeandikwa, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa. Sikuizuia midomo yangu, e Bwana, unajua. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Sikusitiri haki yako moyoni mwangu. Nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Somo la pili. Somo katika waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 hadi 10. Haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zilitolewazo kama alivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi lisimamishe la pili. Katika mapenzi yako tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristu mara moja tu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Tusimame kwa shangilio. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka.
Utukufu kwako e Bwana.
Ni Luka sura ni ya kwanza mstari wa 26 hadi 38. Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali Bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa bari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwa yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Injili takatifu ya Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele, amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Leo tunasherehekea kupashwa kwa habari ya kumzaa mtoto Maria Mtakatifu. Na hii ni habari njema sio tu kwa Mama Maria Bikira, bali hata kwetu sisi binadamu. Maana Kristu anakuja ili kutukomboa sisi tuliokuwa tumeanguka dhambini. Katika wakati huu dunia yote imejawa na hofu ya hili janga la ugonjwa wa coronavirus. Mungu anatuletea habari njema, na habari njema ni ya kuwa sisi tuweze kutenda mapenzi yake maishani mwetu, tuweze kumpokea katika roho zetu, katika familia zetu na katika maisha yetu. Na kama Mama Maria tukiyafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutaweza kupata baraka tele, tutaweza kuponywa sio tu kutokana na ugonjwa, bali hata kutokana na dhambi zetu zote. Maria Mtakatifu ni kielelezo chema kwetu kwa vile tunavyostahili kuyapokea mapenzi yake maishani mwetu. Lakini haya mapenzi tutayapokea namna gani? Tutayapokea kama kwanza tunamjua Mwenyezi Mungu, pili kama tunampenda Mwenyezi Mungu, na tatu kama tutamtumikia katika maisha yetu. Huwa tunasikia Maria Mtakatifu katika maisha yake alikuwa mtu wa sala, na kila siku alikuwa anaenda hekaluni ili aweze kumwomba Mwenyezi Mungu.
Wakati huu hatuwezi enda kanisani mwetu kwa sababu ya vile tunavyoambiwa na vile ugonjwa unavyoenea, lakini katika nyumbani mwetu tunastahili kufanya kanisa, na ili katika hizo kanisa tukiiga mfano mwema wa Mama Maria tuweze kuwa watu wa sala, tukiwa watoto, tukiwa wazazi na tukiwa kama familia. Na tukiwa watu wa sala tutaweza basi kuyatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Pili, kama vile malaika Gabrieli anavyoleta habari njema, hata sisi twaitwa kama Wakristu, kama mapadri na watu wote wa Mungu, ili tuweze kuleta habari njema ya matumaini kwa wale ndugu zetu ambao wameathirika kwa huu ugonjwa, kwa wale ndugu wetu ambao wana hofu kwa ajili ya huu ugonjwa, kwa wale ndugu wetu ambao wanapitia katika changamoto zingine. Na tutafanya hivyo kwa kuambia kuwa Mungu yu nao, na vile vile wao wenyewe waweze kujiunganisha naye Kristu katika maisha yao, katika changamoto. Kwa hivyo katika misa hii tunaitwa sisi wote kama Wakristu, kama binadamu, ili tuweze kuyapokea mapenzi yake Mwenyezi Mungu maishani mwetu, na kila wakati tuweze kuwa watu wa sala, tuweze kuwa watu wema, na tuwe watu ambao wataendelea kulisifu na kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tusimame tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, wenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ugama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya neema unazotujalia sisi kama binadamu. Leo tunapoendelea kusherehekea habari njema ya kupashwa kwake Maria, hiyo habari ya kumzaa mwanao wa pekee, tunakushukuru kwa ajili ya vile unavyoendelea kutujalia neema, unavyoendelea kutubariki katika hali mbalimbali, unavyoendelea hata Kinga na maovu. Tunakuomba uweze kuwajalia wote ambao wamegonjeka ama wana hofu kwa ajili ya huu ugonjwa wa coronavirus, wajalie neema ya matumaini, ili katika shinda zao, katika changamoto, katika magumu, katika magonjwa, waweze kuyaunganisha maumivu yao yote na maumivu yake Kristu. Ee Bwana, tunakuomba utusikie.
Ee Bwana, tunakuomba utusikie.
Sasa tuunganishe maombi yetu na sala ya Maria Mtakatifu mama wetu tukisema: Salamu Maria,
umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina.
Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, upende kuipokea sadaka ya kanisa lako, kanisa linalojua kwamba linatokana na kule kujifanya mtu kwake mwanao wa pekee. Kwa hiyo lifurahi kuadhimisha fumbo hili katika sikukuu hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ndiye aliyezaliwa kati ya watu apate kuwakomboa watu. Ndiye yeye ambaye Bikira alipashwa habari zake na malaika akamchukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndiye yeye aliyetimiza ahadi walizopewa wana wa Israeli na kuwatimizia mataifa matumaini ya kukombolewa. Nayo majeshi ya malaika waabudu utukufu wako na kufurahi mbele yako milele.
Tunaomba sauti zetu ziungane na zao tukisema kwa furaha:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Anthony na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mchumba wake mwenye heri Yosefu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, na kuomba haya kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu napata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako
na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nawachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa letu. Ulijalie amani moja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, Tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo nilinde nipate uzima wa milele.
Amina.
Tazama nasimama mlangoni nabisha, asikiaye na kufungua mlango nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Karamu yake Bwana, chakula cha uzima wa kweli. Bwana asema, tazama nasimama mlangoni nabisha, asikiaye na kufungua mlango nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Kristo nitakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uimarishe katika mioyo yetu imani ya kweli kwa nguvu ya sakramenti tuliyopokea, na yeye tunayemuungama kuwa Mungu kweli na mtu kweli, ambaye alichukuliwa mimba na bikira, atuokoe kwa nguvu ya kufufuka kwake, tupate kustahili kuifikia furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuende na amani, misa imekwisha.
Tumshukuru Mungu
Tumsifu Yesu Kristu.
milele na milele. Amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Ningetaka kuwaomba Wakristo wetu wa hapa Mtakatifu Yosefu Cafasso waweze kufuata mtandao wetu wa Facebook na vile vile mtandao wetu wa YouTube, na ili katika wakati huu tunapokuwa manyumbani mwetu tuweze kuendelea kwa njia ya sala, tuweze kuendelea kwa njia hata ya masomo ya kanisa, na ili hili janga litakapopita tuweze kuwa washindi katika namna zote, katika imani na kuishinda hili janga. Kwa hivyo ningewaomba tuweze kufuata mitandao yetu ya social media, hata vile vile WhatsApp page ya parokia yetu. Asanteni.